Uume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa.
Alikuwa ni mwanaume, leo sasa wanaume wake haupo tena. Sasa sijui tutamuita jina gani tena.
Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Septemba 19 mwaka huu 2025, ambapo chanzo chake kinaelezwa kuwa ni ugomvi uliosababishwa na wivu wa kimapenzi, na kwamba baada ya kutekeleza tukio hilo Veronica alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi Katesh na kuwataka ndugu na jamaa wasihangaike kuwasumbua watu wengine, akieleza kuwa yeye ndiye aliyefanya kitendo hicho.
Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani, alivyokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tumfika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikaambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukaambia hey, ilikuwa kuaje? Anasema kwamba nilivyojikuta alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi sisi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja. Mama kweli achukuliwa hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio nilofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani. Na mama jinsi anavyoelezea anasema kwamba alikuwa waligombana, alitoka huko ndani akafika hapo ndani akakaa kitandani, akawa wanaongea ongea, ila ugomvi haukuwa ugomvi mkubwa, ni ugomvi tu mdogo. Basi ndo akachukua hiyo nyumba ni tofauti tofauti, lakini baba analala huku, mama analala kule. Kuna siku mimi mdogo wangu nilimuona alikuwa anaelekea huko dukani, nikamwambia hivi, mbona kama vile nimekuona na mwenzako mnaenda hivi dukani? Akasema nimefuata mtego wa panya. Basi mimi nikajua ni ule mtego wa waya wa kuwekea nyama umnase panya. Mimi sikuendelea kumuuliza. Ndio yeye juzi akasema kwamba mama alinituma dawa hiyo sumu ya panya, na kuna siku alinituma kisu, ila dawa ndio ilikuwa ya kwanza, kisu ndio kikafuatia. Alimtuma kisu, akamwambia mama kuna nini, mbona umeniagiza kisu? Akasema kuna dawa yangu nataka niikate. Basi mtoto akasema tu haya, akaweka kisu chake ndani, ila alikificha chini ya godoro. Habari ya kusema sumu na kisu tumejua baada ya mtoto kutuambia na baada ya tukio tulimuuliza kwamba embu sema ukweli, ushawahi kuona hivi na hivi? Na kweli akasema alishawahi kunituma kisu, na kisu kweli mimi nilikiona, ila sikujua maana yake kwamba aliniagiza ana shida gani.
Anaitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Tarehe 19 muda wa saa 6 usiku nilisikia yowe. Baada ya kusikia yowe nikatoka, nikajaribu kufanya mawasiliano na watu wa maeneo ambayo yowe inatokea. Nikaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa Alidi Kasi, mwenyekiti wa mara moja, kuna tukio ambalo si la kawaida. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Alidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa, ilikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu yetu Alidi Kasi amepata kilema cha maisha. Udhalilishaji aliofanyiwa ni udhalilishaji wa kimaisha, ulemavu wa kimaisha, kitu ambacho si cha kawaida, si cha kawaida kabisa kwa kiungo chako kutolewa na mke wako.
Mtuhumiwa kwa sasa amehifadhiwa kwenye kituo chetu cha polisi Katesh, na ambaye ni kituo cha polisi ambaye kwa sasa yeye Kwanza kimsingi yeye alikuwa ni mgonjwa. Hali yake jinsi ilivyofika mpaka amefikia yale maamuzi, hatukujua yale maamuzi ameyatolea wapi, lakini kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, anaendelea kupelelezwa kwa ajili ya tukio aliyoifanya. Ni mke wake kabisa wa ndoa na ana watoto naye, amezaa watoto kwa ujumla wako 7. Na kwa hata kadiri tulivyofika kwenye mazingira haya tunapoendelea kuulizia, ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo. Mama huyu alishawahi kwanza kuchukua hatua ya kumtega huyu mzee kwa njia ya sumu, lakini pia sumu ya, yani kwa sumu ya panya. Pia ilishafika na mahali amemtuma mtoto wake akaenda akanunua kisu ambacho kwa sasa ndio imemjeruhi huyo baba, na akaificha hiyo kisu kwa muda. Kumbe na yeye alikuwa anataka atekeleze maazimio yake. Ndio maana mpaka siku hiyo ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 akafanya haya maamuzi ambayo yamepelekea sasa mzee wetu huyu hana sehemu ya mwili wake. Jambo hili kikweli limetutisha sisi wananchi, na huu ni ukatili kweli, kwa sababu kama kweli sasa leo alikuwa ni mwanaume, leo sasa wanaume wake haupo tena. Alikuwa ni baba wa familia, sasa sijui tutamuita jina gani tena.
Naitwa Ana Alidi. Kuna siku baba alikuwa anakula, mimi nikawa jikoni nagawa maziwa. Nikaja na vikombe vyangu vya chakula vya kuwekea maziwa. Sasa nilivyokuwa hapo, mama akaja na kikombe chake, nilikuwa namwekea baba maziwa. Akaniambia usiweke kwenye hicho kikombe, kikombe hichi hapa, weka maziwa baba hapa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi ndo nimekuambia weka maziwa hapo. Basi mimi nikamimina maziwa kwenye kile kikombe chake. Nilipomimina maziwa akakificha, nilipomimina tu maziwa akakificha kikombe chake kwa pani. Sasa sijui alimimina nini na akakoroga. Mimi baada hapo nilivyoona hivyo nikasema nani mama leo anataka kumwekea nini baba? Nikajiongeza nikamwekea baba maziwa yake akapelekewa. Yeye akatoka nje akarudi akafanya kama vile akawa anazunguka zunguka akaingia ndani. Alivyoona sasa baba ameshapewa maziwa akarudisha maziwa yake ndani. Sasa sijui aliyafanyaje. Nilimwekea mengine.
Focus Margwe, mwenyekiti wa kata ya Endegao. Mimi binafsi nimeona kwa tatizo hili kama mjomba wangu alivyofanyiwa, ni mjomba wangu mimi. Lakini haitoshi kwamba mimi sijawahi kusikia tatizo hili limetokea mahala popote pale. Ningeomba serikali ingilie kati itusaidie kuona kwa kuhusu juu ya maelezo ya familia ilivyoongea na watu wote walivyoongea. Ni pale mwanzo nilipoongea nikasema wazee wamekaa kuona kwamba namna gani tufanye mawasiliano na serikali itusaidie hii jamii ipate kukaa kwa pamoja na tupate amani. Ni kama huyu mtu kafanya hivyo kwa sababu ya kuona kwamba akili yake ni timamu, ni mzima, basi sheria nayo ichukue mkondo wake. Watoto walioko hapa mmeona ni watoto wachanga na ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo, jamii ya watoto wanatakiwa ishi na mama na baba. Sasa kama ameifanya hivyo kwa sababu labda ya homa yake, maana huyu aliyotuhumiwa amekaa muda mrefu sana kwenye homa. Amekaa muda mrefu zaidi ya mwaka nafikiri, wakiwa wanaendelea kuhudumiwa na mume wake. Na kadiri maelezo ya familia inavyoelezea kwamba yule mama na bwana yule hawana tatizo lolote, kwa sababu kulingana na hali ya afya yake na homa yake, kwa kweli huyu bwana alimhangaikia kwa hali na mali, lakini hatujui kilichomkuta huyu mama akafanya hivyo. Sisi tu hasa hasa zaidi tunaomba serikali tusaidie tu kuona namna gani ya kuweza kumrejesha hata ikibidi wazee watakaa na huyu mama ikiwezekana arudi kwa familia yake, tuone namna gani arudi kwa familia yake aendelee kulea familia.
Kwa mujibu wa maelezo ya ndugu na majirani, Veronica alikuwa mgonjwa kwa karibu mwaka mmoja sasa, na huenda alifanya uamuzi huo kutokana na msongo wa mawazo. Joseph Bura, TBC, Hanang, Manyara.